Naitwa Esther Minja, ndio mfanyabiashara kwenye hili duka. Ya kumwelezea hapo mengi, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukakuta kwamba haujafanya biashara au kile ambacho umepanga kwamba utafanikiwa, wakati mwingine unakuta usifikie malengo, au mimi kwa kuwa sijauza nikachelewa kuleta malipo yangu TRA, lakini wakati mwingine anaweza kaona kwamba nafanya kusudi, kumbe ni biashara imeshuka. Changamoto nyingine ambazo nilikuwa naomba TRA watufikirie na waunge mkono, labda ili hawakuwasumbua watu. Wakati mwingine unaweza kuta kwamba labda mteja amekopa kitu, umefanya unatoa mzigo store, kunakuwa na tatizo la hapa na pale, lakini mimi sijaipata shida, lakini matatizo hayo yapo.
Asante. Mimi naitwa Josephat Mwaipaja, ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Shinyanga. Leo hii tumekutembelea dukani kwako. Yes, lengo la kukutembelea ni katika kutoa uhamasishaji kuhakikisha kwamba kodi zetu zinalipwa ndani ya muda unaotakiwa. Ehe, unajua kama mwezi Disemba tunapaswa tulipe kodi? Yeah, oh, yeah, kumbe unajua uko vizuri. Yeah.
Una chochote cha kusema?
Mimi kikubwa nipende tu kuwahimiza wafanyabiashara kuhakikisha kwamba mnapofanya biashara zenu basi mjitahidi kuzingatia zile taratibu za sheria za kodi. Mjitahidi kufuata zile sheria na taratibu za kuhakikisha kwamba kodi zenu na ritani zenu zote kodi mnazilipa ndani ya wakati na ritani zenu mnaziwasilisha ndani ya wakati. Pia swala la kutoa risiti, bahati nzuri umesema wewe ni mtoaji risiti mzuri, kwa hiyo naomba uendelee
Sema kwamba hiyo shida nimeshakutana nayo, lakini niliongea wakanielewa.
kuelewa.
Lakini hapo tu ndo nilikuwa nataka kwamba nyie mtuwekee labda tufanye nini ili muamini kwamba mzigo umetoka store umekuja hapa, sio kwamba umeuza.
Lazima uwe na nyaraka za tunaita nyaraka ya kuonyesha kwamba huu mzigo unatoka store unakuja dukani. Lazima kuwe na nyaraka ya aina hiyo ya kuonyesha kwamba huu mzigo haujauza unatoka store unakuja dukani.